Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa. Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Salatan wa salaman alayka ya habibi ya Rasulallah wa ala alika wa ashabika ya rahmatan lil alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mko salama. Karibu katika mwendelezo wa darasa letu, na leo insha Allah taala tumekutana siku ya leo adhim, kuendelea na sehemu tulioishia katika kitabu chetu cha Usulu Thalatha, Matnul Usulu Thalatha cha Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab. Hii ni darsa ya pili insha Allahu tabaraka wa taala. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kujifunza kipande ambacho kinaonekana hapo katika skrini yako bila shaka, anwaul ibada. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Wa anwaul ibadati allati, jamani ambao mmeingia katika group call, fungua ukurasa wa 9 ndo tunaingia hapo, tunaelekea hapo. Wa anwa'ul ibadati allati amara Allahu biha, na aina za ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha watu waweze kuzitekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha watu waweze kuzitekeleza aina hizo za ibada. Muallifu alkitabi anasema mfano alislam, mithlu alislam, mfano Uislam, waliman na iman, walihsani na ihsan, wa minhu dua, na miongoni mwake ni dua, walkhawfu na kuwa na hofu, warrajau na matumaini, yani kutaraji, watawakkul na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tuendelee hapo, waraghbatu, sawa sawa, eh? Aha. Waraghbatu na kutamani kheri, walkhushu'i na kuwa na khushu'i, sawa sawa, eh? Ehe.
Labda neno moja tupe tafsiri yake. Hujatoa tafsiri yake.
Lipi hilo? Ngoja nianze upya. Alislamu.
Warahbatu warahbatu ukaiacha ukaenda walkhushu.
Okay. Mfano alislamu is Uislam, wal imani na imani, wal ihsani na ihsani, wa minhu na miongoni mwao au wa miongoni mwake hizo ibada miongoni mwazo pia adduau, dua, alkhawfu, khofu yani kuogopa, sawa eh? Warajau na kuwa na arraja yani kumtumainia Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwa na rajaa njema na mtumaini Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu na kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waraghbatu, sawa sawa eh? Na kutamani kheri zitoke kwa Allah. Warahbatu na kuogopa adhabu ya Allah, yani kuwa na hofu ya adhabu ya Allah. Rahba ni kuwa na hofu ya adhabu ya Allah. Walkhushu'i, kuwa na unyenyekevu, sawa sawa eh? Walkhashya, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa eh? Khashya yani kuwa na ile imani ya uchamungu ndani ya nafsi. Walinaba, sawa sawa eh? Ehe, na kurejea, yani kuna utofauti kati ya alinaba na at-tauba. Inaba ni ile kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal isti'ana, na kuhitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika ile hadithi kwamba wa idha sta'anta fasta'id billah, sawa sawa eh? Wal isti'ana, kuhitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal isti'adha, na yani kuomba hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istighathatu, sawa sawa eh? Wal istighathatu, na kuomba msaada wa dharura. Yani hivi vitu kama vinafanana, lakini utofauti ni hiyo tafsiri. Istighatha ni kuomba msaada wa dharura, wadhabhu na kuchinja kwa ajili ya Allah, wanudhur na kuweka nadhiri kwa ajili ya Allah, wa ghairu dhalika na mambo mengine, min anwa'i ibada, katika aina za ibada, allati, ibada ambazo amara Allahu biha, ameziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala hizo ibada zifanyike kwa ajili ya Allah, kulluha lillahi ta'ala, manake zifanyike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, ushahidi wa kuonyesha hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anna almasajida lillahi, sawa sawa, na kwamba hakika misikiti yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimuombe yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, msimuombe mwingine yoyote, sawa sawa, aombaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Man sarafa minha, basi yeyote atakayeelekeza ibada yoyote li ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafirun, yeye ni mshirikina na ni kafiri. Dalilu qawluhu ta'ala, ushahidi wa hili ni kwamba waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na anayemuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine, anayemuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini kwenye Mungu mwingine the same time, la burhana lahu bihi, bila dalili yoyote, sawa sawa eh? Waman yad'u ma'a Allah, na anayemuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine, la burhana lahu bihi, bila hoja yoyote, ama hana hoja yoyote, bila ushahidi wowote, bila dalili yoyote ambayo inamfanya yeye aweze kufanya hivyo, fa innama hisabuhu inda rabbih, basi hesabu ya mtu huyu iko kwa Mola wake. Nini? Innahu la yuflihu lkafirun, Hakika makafiri hawafanikiwi ama hawatafanikiwa. Sawa eh? Makafiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawatafanikiwa. Wa fil hadith, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adduau mukhul ibadati, dua ni kiini cha ibada. Sawa eh? Dua ndiyo mukhul ibada, ndiyo kichwa cha ibada zote. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala sema waqala rabbukum ud'uni, na dalili inaonyesha kwamba kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaojivuna kuacha kuniabudu mimi, an ibadati, wanaojivuna katika kuacha kuniabudu mimi, kunifanyia ibada mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam huko dakhirina, wakiwa wanyonge sana, wakiwa ni dhufu lhali, wakiwa hawana uwezo wowote pengine kwa namna moja ama nyingine wa kujidefend. Sawa sawa eh? Hakutakuwa pamoja na watu wote hawa unaowaona wana nguvu duniani, wana pawa kubwa, wana nini na nini, wana kila kitu cha uongozi, lakini mtu akileta kiburi katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mtu huyu atakuwa katika hali ya udhalili uliokuwa mkubwa sana. Naeleweka vizuri eh? Atakuwa katika hali ya udhalili mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo tusifanye kiburi, yastakbiruna, kufanya kiburi katika ibada za Allah. Unafanya yani kuna watu wanaamini kuswali ni mpaka uwe na shida. Allahu akbar. Wa dalilu lkhawfi qawluhu ta'ala. Sasa hii maana yake tunakuja kwenye kitu kimoja kimoja, tulikuwa tumetaja kule alkhawfu warrajaa wal this this and this, ndio. Kwa hiyo tunakuja kutaja dalili moja moja. Kwa hiyo dalili ya pili ni dalilu lkhawf, dalili ya kuonyesha kwamba khauf, mtu anatakiwa mwanadamu awe na ibada ya khauf ni fala takhafuhum wa khafuni, wala msiwaogope wao na niogopeni mimi. Nini? In kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini wa kweli. Haya, dalili ya arrajai qauluhu ta'ala, dalili ya matumaini, yani kumtumainia Allah ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nini? Faman kana yarju liqaa rabbih, basi yeyote sawa sawa yeyote yule anayetarajia sawa sawa, yeyote anayetumainia kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi afanye matendo yaliyokuwa mema, vitendo vilivyokuwa vyema. Nini? Wala yushriku biibadati rabbihi ahada, basi wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul Kahfi hiyo. Haya, dalili ya tawakkul qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala Allahi fatawakkalu, sawa sawa na kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake tegemeeni. Nini? In kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini wa khassa. Hiyo ni Suratul Maida. Wa qawluhu, kauli nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu tawakkul, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, na yule ambaye kwamba anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtosha. Yani katika nafsi yako ukiwa na tawakkul, yani mambo yako yanaenda vizuri, hata kama mshahara unaopata ni mdogo, muhimu unafanya kazi zako vizuri, Allah atakufungulia, wala usiwe na papara. Allah atakupa at the right time. Haya, hiyo ni dalili ya tawakkul. Muwe na tawakkuli, tuwe na tawakkul. Wa dalilu raghba, dalili ya tunasema kwamba ya kuwa na kuhofia ama kuwa na hofu Arraghbatu warahba, yani kupenda na kuwa na hofu ama kuwa na unyenyekevu, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qauluhu ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba, hakika wao walikuwa wakikimbilia katika kufanya kheri na nini, wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuomba wakiwa na matumaini na hofu. Ndiyo, wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu ni wenye kunyenyekea. Kwa hiyo Muislam anatakiwa awe na mambo matatu katika dua yake. Raghaban, awe na matumaini ya kwamba mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, I hope Allah subhanahu wa ta'ala will respond my question, will respond my request, will respond my prayers. Awe na raghaba, alafu awe na rahaba. Rahaba ni nini? Awe na yani unyenye, tunasema kwamba awe na hofu, kile kitu ambacho anachokifanya awe na hofu nacho kwamba the one I speak to is Allah subhanahu wa ta'ala, nazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake inatakiwa niwe na adabu, niwe na khushu'i, niwe na nini. Wakanu lana khashi'in, na kwetu walikuwa ni wenye kunyenyekea. Khashia, kunyenyekea, kuwa mnyenyekevu. Sawa sawa, humble, uwe mnyenyekevu. Kama wewe una degree and your degree does not make you humble, to be humble yourself, kuwa mnyenyekevu ndani ya nafsi yako, you are nothing, hauna unachokifanya. Na kwa hiyo wakanu lana khashi'in, na kwetu walikuwa wakifanya nini? Wakiwa na hofu. Sawa sawa, eh? Ehe. Sasa ni upi utofauti kati ya hii tunasema kwamba raghba na tawakkul? Sawa sawa, eh? Ni upi utofauti kati ya raghba na tawakkul? Basically raghba tunasema kwamba yani unatakiwa ule na hali ya kutamani kwamba kitu cha yani uwe na hali ya kutamani kupata kitu cha kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unatakiwa uwe na matumaini, raja, uwe na matumaini. Sawa sawa, eh? Lakini tawakkul uweze kuweka moyo wako wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kupata manufaa, kujiepusha na madhara. Sawa sawa, eh? Ehe. Ukiwa unachukua hatua zinazostahiki, tawakuli yako iwe kwa Allah kwamba mimi ninakwenda kufanya kazi labda Oman, lakini atakayenihifadhi kule na atakayenipatia kazi nzuri na atakayenifanya kwamba nifike salama na atakayenipatia kipato kizuri ni Allah. Hii ni nini? Hii ni tawakkul. Lakini raghba maana yake kwamba moyo wako unatamani kupata kitu chenye kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafahamika vizuri jamani, eh? Aha. Haya, twende katika dalili kuhusu dalilul khashya, dalili kuhusu kuwa na hofu. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala asema fala takhshawhum wakhshawni, wala msiwaogope wao bali niogopeni mimi. Kuna watu wanaogopa waganga wa kienyeji, msielewa, eh? Mtu anamtisha bibi yako amekwambia uje huku, uje utambike, we hutaki. Sasa kitakachokupata utajuta. Bwana sikiliza bwana, hakinipati chochote isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameniandikia. Yeye ndiye mwandishi, yani mpangiliaji wa kila kitu. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lan yadhurruka bishay'in illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, wakikusanyika majini na wanadamu wakudhuru, hawataweza kukudhuru isipokuwa kitu ambacho Allah amekiandika. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Eleka, eh? Kwa hiyo mtu asikutishe kwamba wewe nyota yako ya kijani, nyota yako ya bluu, hii nyota yako ya njano, kwa hiyo kama nanilii hutofanya hivi maisha yako itakwenda mpete mpete. Haipo hiyo.
Mtu asikutishe. Kwa nini? Fala takhshawhum, msiwaogope hawa ambao wanaowaogopesha, wakhshawni, niogopeni mimi. Kwa hiyo kuwa na khashia, mwanadamu kuwa na khashia, moja katika jambo muhimu sana. Usiwe laini laini, kitu kidogo tu, unajua mtu katishio kidogo tu, bwana wewe usipofanya hivi mambo yako riziki zako zitafungwa. Yule baba anaweza kufunga riziki yako. Mwambie bwana, sikiliza bwana, usinitishe bwana, mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo baba yako, si babu yako, naye anapata riziki kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo yeye awe mganga na viringe hata 200, hawezi kuniroga isipokuwa kwa kitu ambacho. Ila sasa usiende kumchokoza mtu kwamba wewe sikiliza bwana, nijaribu mimi uone. Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Wewe kuwa na tawakkuli yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kuleta mdomo. Eleweka vizuri eh? Ehe. Yaani usiwatishe watu kwa sababu una imani, imani yako yenyewe na yenyewe ndogo, bado hujafikia imani hiyo ya kuwatisha watu. Ila mtu kama atakuwa amekutisha, wewe rejea kwa Allah, mtawakkal Allah. Mwambie bwana, hicho kitu mimi sifanyi kwa sababu ya imani yangu. Utadhurika. Sawa, anayeleta madhara ni Allah, akileta madhara ataniponya. Eleweka? Nipende dakika moja nichukue chaji hapa, naona kompyuta inakaribia kuzima hii.
العلم يحيي القلوب إذا ماتت ويجلي الظلمة إذا سادت. TAHFEEDH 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 online madrasa. TAHFEEDH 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 online madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia.
Naam, tamam, okay. Haya, turejee hapa. Kwa hiyo maana yake suala la mwanadamu kuweza kumhofia isikufanye ikakutoa kabisa katika misimamo iliyokuwa ya sawasawa ya Uislamu wako. Haya, twende hapa katika dalilu liinabat qauluhu ta'ala. Dalili ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli ya Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rejeeni kwa Allah tabaraka wa ta'ala, kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Wa dalilu listi'anati qauluhu ta'ala, na ushahidi kuhusu isti'ana, yani isti'ana ni kuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala aliposema, iyyaka na'budu, wewe ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na wewe ndiyo ambaye tunaye kuomba ama tunayekutaka msaada. Wa fil hadithi, na katika hadithi anasema idha sta'anta fasta'in billahi, ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kweli bwana, msaada taka kwa Allah, wanadamu hawapokei simu muda mwingine. Unanielewa? Ehe. Yaani wewe ukitaka msaada ukiwa unamtegemea, yani mambo yako ukiyategemeza sana kwa mwanadamu, mwanadamu kukuangusha ni dakika moja tu. Ehe. Bwana, naomba nisaidie, fanyie hivi. Yaani mipango yako, jitahidi mipango yako uisuke mwenyewe kuliko kumtegemea mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu umeisha. Mwanadamu anaweza akakublock, akakukatia simu, akakuzimia simu. Wanadamu muda mwingine hawapokei simu. Haya bwana. Wadalilu listiadha, na ushahidi wa kutaka kinga. Istiadha, kinga. Kutaka kinga, kuomba hifadhi, ni Allah anaposema qul a'udhu birabbil falaq, ya kwamba sema najilinda kwa Mola wa mapambazuko. Alafu tena qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu. Lakini maala asaf, kuna watu wanakwenda kuomba kwenye makaburi. Kuna mashekhe wanasema kwenda kutabaruku kwenye makaburi kwamba inafaa. Unaenda kuomba baraka za sharifu inafaa. Hawa mashekhe muna umakini sana hawa watu, si umeelewa vizuri eh? Yaani muwe nao makini sana. Alilmu, inna hadha alilm, inna hadha alilmu dinun, hakika ya hii ilmu ni dini. Fandhur amman ta'khudhuna dinakum, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, tazameni ni kwa akina nani munaichukua dini yenu. Sio kila mtu anapaswa kusikilizwa. Kuna shekhe mkubwa sana mashallah, anaaminika na watu, anasimama kwenye msikiti anatoa darsa, anasema inafaa kwenda kuomba, kumuomba mayiti, kumuomba Allah kupitia mayiti, kutabaruk. Haifai ndugu zangu, huu ni ushirikina, ni shirki. Mtu akisha kufa hana ruksa ya kuombwa. Naeleweka vizuri eh? Mtu akisha kufa mayit haombwi. Kuenda kuomba kwenye miti mikubwa ndugu zangu ni ushirikina, ukafiri. Kuzungumza na wazee ili waweze kutoa misaada ni haramu. Kinga yako wewe itake kwa Allah. Taka kinga, jikinge, jilinde, protection, security. Security yako itoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ni wangapi katika biashara zetu, subhanallah, tumeweka vijindimu, tumechanganya na chumvi, tumefunga kwenye fundo jekundu, tumefunga kwenye fundo jeusi. Ni wangapi katika sisi tunawakinga watoto wetu kwa hirizi? Ni wangapi katika sisi ambao maisha yetu hayawezi kwenda vizuri mpaka tumuone mganga? Yani subhanallah, kuna mtu anataka kusafiri, subhana ya salam, Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Hasasa wazazi, mzazi yupo kipaumbele. Mwanangu, unasafiri, unaenda Omani, unaenda wapi? Watu washirikina, watu wabaya. Kuna mtaalamu Mtwara huko, mtaalamu sijui Lindi, mtaalamu Zanzibar, sijui mtaalamu Kenya, yupo aende akakupe dawa, ukipita airport upite vizuri. Subhanallah. Nyinyi mnaosafiri safiri nyinyi na mnakwenda kuchukua vidawa dawa kwa waganga wenu, weni makini, mnaenda kuvunja nazi usiku eh? Haya. Kwa hiyo msaada na kinga anatakiwa aombwe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu listighathati qawluhu ta'ala, na dalili ya kuomba msaada wa dharura ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema idh tastaghithu rabbakum fastajaba lakum, mlipoomba msaada wa haraka kwa kutoka kwa Mola wenu akakujibuni.
Naam. Wa dalilu dhabhi qauluhu ta'ala, shahidi wa dhabhi kuchinja ni kauli ya Allah, qul inna salati, hakika ya sala zangu, sema hakika ya sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu, ndio amen. Inna salati, hakika ya sala zangu, wa nusuki, na hizi ibada zangu kama vile kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu ni kwa ajili ya Rabbil alamin, kwa ajili ya Allah, la sharika lahu, hana mshirika. Ndugu zangu katika imani, wa minas sunnati laana Allahu man dhabaha lighairi llah, katika hadithi ya Mtume sallama amelaaniwa yule ambaye anachinja tofauti na dhamira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Wa dalilu nadhri qauluhu ta'ala yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharru. Katika swala la kuchinja, ndugu zangu, hapa watu pengine tunakosea. Ndugu zangu, kuchinja usiseme sijui unaenda kwa mtaalamu, mtaalamu amekwambia bwana lete kuku mweupe, yule kuku atachinjwa. Wataalamu wenyewe hao wataalamu wa uongo wa batil wanakwambia huyu kuku inakuwa ni kafara, hii damu hii iliyotoka ndiyo itakuwa hivi na vile. Unajua ndugu zangu katika imani, ukiwa mjinga utapigwa hela sana ukiwa huna tauhidi. Chinja kwa ajili ya Allah, usichinje kwa sababu eti una jini makata, kwa hili jini halitoki mpaka achinjwe mbuzi. Kuna mtu anaswali swala tano na anaambiwa lete mbuzi. Ni kweli tunamwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani. Kweli muda mwingine mwanadamu anatahiniwa imani yake, mtu anaumwa haoni afanye nini, alafu kuna mtaalamu kijijini huko sema leteni mbuzi watatu na kondoo wawili na kuku wawili, huyu napona kabisa, si ndio eh? Ndugu zangu katika imani, kwanza tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari hizi, shari, maradhi ambayo yatakayotuingiza sisi katika fitna, kwamba hakuna wa kukuponyesha ama hakuna ambaye atakayekuwa anajua dawa isipokuwa huyo mganga anayetaka ufanye ushirikina. Tumuombe Allah atuepushe kwanza na haya maradhi, hilo la kwanza, sababu wenyewe wanasema huyu kwa kuwa bado hajakuwa, ndio maana anasema kila kitu ushirikina. Hajaumwa huyu, akiumwa atakula mpaka kinyesi chake. Kwanza tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hayo maradhi. Lakini jambo la pili, tunapokuwa tunaumwa, ndugu zangu, tuwe na arrajao na tawakkul, tutarajie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinga tuitake kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Mambo ya kusema kwamba vidudu vinakutembea mwilini, umeenda kwa mtaalamu, mtaalamu anakwambia lete kuku, yule kuku atachinjwa, nyama yake sijui itafanya nini, itafanya nini. Kuchinja ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amelaaniwa mtu ambaye anachinja tofauti na lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa tofauti kati ya kuchinja kwa asiyekuwa Allah na kuchinja kwa aliyekuwa Allah ni utofauti upi? Maana mwingine anaweza akakutengenezea mazingira ya kukuchanganya kwamba kwani tukichinja tunasema bismillah, sasa tumechinja kwa ajili ya nani? Ili maradhi yako yatoke, na hawa majini ili waweze kuondoka lazima tutumie mbinu nyingine. Kuna watu subhanallah, kuna watu wanajitia wana ilmu sana na haya masail. Ndugu zangu katika imani, kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuchinja kwa aliyekuwa Allah, kwa dhamira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kudhamiria ya kwamba ya Rabbi, ninakwenda kuchinja kichinjo hiki ili iwe kafara ya matatizo yangu na sio lengine. Sijaenda kwa mtaalamu akaniambia pengine nina jambo ambalo hilo jambo ili pengine jini amepandisha, kwa hiyo anakwambia ninahitaji kuku, nahitaji mbuzi.
Ukichinja kwa sababu jini anahitajia kuku au anahitajia mbuzi, anahitajia damu ya kuku mwekundu, ama ile damu yake sijui iwekwe kwenye nini, ifanye nini, hiyo ni haramu. Lakini ukasema kwamba mimi naumwa maradhi, mama yangu anaumwa, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amponye, lakini nachinja kichinjo hiki kwa ajili ya kufanya kafara, Allah subhanahu wa ta'ala amponyeshe maradhi yake, amuondolee changamoto aliyokuwa nayo ya maradhi, hii inafaa. Lakini kusema kwamba jini amepandisha pale, jini Maimuna, sijui jini Fatuma, sijui jini nani, anahitajia aweze kupelekwa kuku akachinjwe, alafu kuku mwenyewe anakuwa na masharti. Moja katika dalili ya mganga wa kishirikina ni kukuwekea masharti katika kichinjo. Mfano, anakwambia mlete kuku mwekundu ambaye ni jogoo asiyekuwa chini ya miaka 2. Sawa sawa. Mlete mbuzi mwenye pembe zilizokuwa nzito, mwenye kilo kuanzia 18 au 30 au 40. Haya masharti ya nini? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa anafanya haya masharti? Kuchinja kwa ajili ya kuondoa maradhi ni jambo linalofaa kisheria, lakini hicho unachokichinja dhamira yake kubwa iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama mtu atasema bismillahi, lakini anachinja kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa sababu jini amepandisha anahitajia aridhishwe kwa kupewa, kwa kuchinja? Hapa ndo watu wanapoingia katika changamoto kubwa sana. Kwa ndugu zangu katika imani, na nyinyi hii elimu mnayoipata iwe ni sehemu ya mabadiliko katika familia zenu. Elimu hizi mnazozipata isiwe ni kama nembo, wewe ndio uwe kinara wa kukataa ushirikina. Tunajua baadhi mnatoka katika familia ambazo hazina dini. Dini unayo wewe tu kwa sababu umeamua kubadilika. Sasa wale wa nyuma bado wanaendelea kufanya vitendo vile vile vya mara ya kwanza, na wewe hawajajua ama muda ambao unabadilika haujakuwepo mbele yao, manake bado wanaamini. Kwa hiyo muwe ni watu ambao wenye kuwaelimisha sana watu, msiache haya mambo yakawa yanaondoka tu hivi namna gani. Elimu hii unaoitafuta tumesema kule, walamalu bihinna, na kuifanyia kazi hii elimu ambayo tunayoipata. Kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukafiri, ni ushirikina. Usichinje kwa sababu jini Maimuna anataka utoke, ugonjwa huo hautoki mpaka tuchinje. Hapana, hapana. Chinje ikiwa ni kama sadaka, unavyokuja kuwapa watu inakuwa ni kama kafara. Lakini kitendo cha kutuambia kwamba tuchinje alafu tena zile damu tuziweke kwenye sahani, una shughuli nazo, shughuli gani shehe? Kuweni makini sana ndugu zangu katika imani. Sasa hivi watu wanatumia jitihada za kuwateka wengine akili mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanatafsiriwa nyota online. Watu sasa hivi wanatibiwa online. Allahu akbar. Kwa tupo katika zama ambazo ni za fitna sana. Watu lazima tujitahadhari, akida yetu lazima iwe sahihi. Siwasikilize sikilize tu mashekhe hao. Umerudi nyumbani, umeenda unatambika, maradhi kidogo tu yamekupata tayari amesharogwa yule, kwa sababu amemuona mwanangu anaanza kujenga kijinyumba, basi tena mimi hawa watu nitawatafutia dawa yao. Mama yako anakwenda kijijini huko, anakwenda kukutana na mganga, baba na mwanangu yupo Omani, na mwanangu anasomea degree, na mwanangu sijui ana kazi fulani, baba ana changamoto, anaumwa, yani tayari mganga pale pale amsimamisha. Ehe, hawa watu hawa hovyo sana, watu wa hovyo. Alafu kuna waganga wengine wanaitwa waganga wa vitabu. Mganga wa vitabu anajifanya anatumia Qur'ani, kumbe hatumii Qur'ani. Waganga washenzi wanatumia Qur'ani, yani utasikia hatusome kula a'udhu birabbin nas, alafu anahitaji kuku achinje pale. Allahu akbar, wewe unahitaji kuku wa nini? Anajifanya anasoma Ayatul Kursi, likipandisha jini anaanza kuchukua singa singa na kupiga nayo kichwani, mara kaka anakutazama hapa, huyu sijui amerogwa kwa sababu anajenga. Hapana. Ruqya ya kisheria ambayo imeruhusiwa Ni ile ndani yake haitaalaki na ushirikina wa aina yoyote. Mtu msomee rukia, mwandikie dawa aende akanunue, au kama kunywa anywe, bila kumwambia hii dawa amka saa 8 usiku ichome moto, ile fusho lake utalinywa, utalifanyia. Haya, sasa hizo ni dalili za waganga wa kishirikina. Kwa hiyo kuweni makini sana tena sana tena sana, hata mnapokwenda kuuliza maswali, ulizeni watu ambao wenye akida sahihi sana tena sana. Wapeni mawaidha mama zenu, wapeni nasaha wazazi wenu, wapeni nasaha watoto wenu na watu wanaowazunguka kwamba shirki katika Uislamu ndiyo dhambi pekee ambayo mtu akifa nayo hawezi kusamehewa, labda anayetaka Allah, anayemtaka Allah. Wayaghfiru ma duna dhalika. Kwa hiyo mujitahidi na tujitahidi sote tuzilinde hizi imani zetu hizi tulizokuwa nazo. Ushirikina umejificha sana katika fitna. Ushirikina umejificha sana. Unaumwa, umemwambia mamako, mama kwa upendo wake ambao huo upendo ni upendo feki, anaanza kwenda kwa wataalamu, anaenda kusini, sijui kwa wazee. Mzee anataka yeye atumiwe pesa, ana ada ya watoto wake, kwa nini asikutengenezee mazingira? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jitahidi sana tuwe na misimamo ya sawa sawa. Wa dalilu nudhuri an-nadhri qawluhu ta'ala, na dalili ya an-nadhri ni ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yufuna bin-nadhri yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kwamba wanatekeleza nadhiri zao sawa sawa, eh? Wanatekeleza nadhiri zao na wanaiogopa siku ambayo shari yake itakuwa ni yenye kuenea. Sawa sawa. Nini maana ya nadhir? Actually nadhiri ni kujilazimisha kufanya ibada fulani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hapo kabla haikuwa wajibu juu yako. Mfano, na nadhiria kufaulu mtihani huu, nitafunga siku 3 kwa ajili ya Allah. Na nadhiria kuweza kuondoa maradhi haya kwa uwezo wa Allah, nitafanya kitu fulani, nitachinja, nitafanya. Yani kuweka nadhiri, nadhiri yako iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na isiwe kwa ajili ya mwingine. Nadhiri kile ambacho unachokikusudia, nitamtoa sadaka fulani nikipata kazi, nitamtolea sadaka mtu fulani nikipata kazi, ama nitafunga siku kadhaa nikipona ugonjwa huu. Hiyo ni nadhiri. Yani unaweka dhamira, ahadi kwa ajili ya Allah. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nadhiri ni ibada na lazima ibada hiyo iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kuweka nadhiri kwa mtu au kitu kingine, inakuwa ni shirki. Sawa sawa, eh? Na ukiweka nadhiri unatakiwa uitimize, kwamba mimi nikipata mtoto wa kiume nitachinja mbuzi, unatakiwa uitimize hiyo. Allah akinirudisha salama, nitajenga msikiti. Eh bwana, jenge msikiti bwana. Stathi, nikishamaliza mpaka mwezi wa 3 nitalipa ada zenu zote. Lipa ada zetu. Hiyo ni nadhri, nadhar. Sawa sawa, eh? Haya, mwenye swali naomba aulize, kama hakuna basi tuweze kufikia tamati hapa inshallah. Tuweze kupisha vitu vingine viendelee. Kama kuna mtu mwenye swali aulize, na kama hakuna basi tuweze kufinish kumaliza. Na washukuru Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awaongoze. Tutakutana next week biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Darasa tahfidh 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 online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil.
Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi.